Hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka. Hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka. Kwa hiyo tulijifunza pale kwamba tangia siku unapookoka kunakuwa na hatua ambazo Mungu anaanza kumtengeneza mtu. Tangia siku unapompokea Yesu, unapokubali kuokoka, unaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaingia kwenye matengenezo. Kabla Mungu hajaanza kuambatana na wewe kisawasawa. Tunaelewana vizuri? Anaanza kwanza kukutengeneza. Kabla Mungu hajakupa majukumu ambayo ameyasema katika maandiko, anaanza kwanza kukutengeneza. Anaanza kukutengeneza vitu mbalimbali, akupe shuhuda, uwe na shuhuda, useme hakika dunia hii inatawaliwa na Mungu. Useme hakika Mungu yupo, uwe na shuhuda. Hizo zitakufanya usimame kwenye wokovu wako. Lakini kama utaokoka lakini hautataka kupita kwenye matengenezo au hautatengenezwa, ni sawa na Biblia inaposema kwamba mlisi wakati wote awapo mtoto ni sawa na mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlisi wakati wote awapo mtoto ni sawa na mtumwa. Ndiyo maana ni hatari sana kama mtu akiokoka eti kwa sababu anataka utajiri, anataka kufanikiwa, anataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo au mtu akaokoka kwa sababu anataka muujiza, ni hatari sana. Kwa sababu akiokoka kwa sababu ya muujiza, muujiza ukiondoka na yeye ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiokoka kwa kumkubali Yesu, yani akubali muujiza wake pamoja na yeye, hiyo inakuwa na manufaa kwenye maisha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakupa muujiza, lakini baada ya hapo atasema tunahitaji kutengenezana ili tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo pale tuliona vitu vingi sana. Tuliona vitu vingi sana. Tuliposoma Petro wa kwanza 3:6, Wagalatia 4:1, tukaona habari hizo, hatua inakuwa kuaje na kwa nini tunahitaji kuzijua, kwa nini tunahitaji kufahamu hatua za matengenezo. Ukiokoka kuna wakati unaweza ukamlaumu Mungu kama haujamuelewa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Manake kama hautamjua Mungu, utaendelea kukaa kwenye wokovu lakini haujamjua nani? Mungu. Kwako itakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu kuna mambo utayahitaji, Mungu anasema siwezi kukupa haya kabla sijayaweka vizuri haya. Kwa hiyo lazima niweke vizuri haya ndipo nikupe na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siwezi kukupa hiki unachokitaka wakati bado sijakutengeneza hapa. Ndio maana watu wengine wanaona wamewahi hata kutoa sadaka na sadaka lakini hawajaona baraka. Kwa nini? Kwa sababu walitaka sadaka, yani walitaka kutoa ili wapate tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimezidi kuwafundisha kwa muda mrefu sana kwamba huwa utaratibu wa Mungu ni tofauti na wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye shetani anaweza akambariki hata mtoto mdogo tu, akampa vitu vingi tu kwa manufaa yake mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Lakini Mungu lazima apime ufahamu wako, apime akili yako, na akijua we ni mtoto ataambatana na wewe, atakusimamia na atakufundisha. Hata kama atakupa, atajua nasimama pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuliona hatua ya kwanza. Hii ni hatua ambayo Mungu humlea mtu kama mtoto mchanga tangia siku anapookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza hii ni hatua ambayo Mungu humlea mtu kama mtoto mchanga tangia siku anapookoka. Lakini tulisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, tulisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, lakini Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini tulisoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3, lakini tulisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nadhani tukaendelea tukafika hatua ya pili, si ndio hivyo? Tuliandika hatua ya pili? Hatukuiandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tutaanzia hapo hatua ya pili. Hatua ya pili, na ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie nisiongee sana kufuata maandiko, bali anisaidie kuongea sana maisha unayoyaishi. Hatua ya pili inasema hii ni hatua ambayo Mungu huondoa tabia mbaya ndani ya mtu ambazo alikuwa nazo hapo kwanza na kumwekea tabia mpya. Hatua ya pili, hii ni hatua ambayo Mungu huondoa tabia mbaya ndani ya mtu ambazo alikuwa nazo hapo kwanza na kuweka tabia mpya au na kumwekea tabia mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tangia siku unapookoka au tangia siku ulipookoka, hivi vitu ulikutana navyo. Na kadri tunapoendelea kujifunza somo hili, ndipo utaelewa upo kwenye hatua ipi, utaelewa upo kwenye hatua ipi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo Biblia inasema, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyoghoshiwa, ili mpate kuukulia nini? Wokovu. Manake wokovu ni hatua. Wokovu sio kipengele kimoja. Tunaelewana vizuri? Tangia unapookoka, unapoendelea kukua, unaendelea kukua, unaendelea kukua, unaendelea kukua, unaendelea kukua mpaka siku Yesu anarudi, wakati unaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea kukua kiroho. Sasa kuna watu wamekwama kwenye hatua moja. Yaani hiyo hatua ndo alipokwamia hapo hapo. Na uzuri wa Mungu huko hivi, yaani yeye hawezi kukupa hatua nyingine kama moja haujaweza. Yaani ni sawa na shuleni. Shule za zamani, sijajua za saizi, za zamani. Huwezi kwenda darasa lingine kama hili ulilopo umeshindwa. Utakaa kwenye hili ulilopo mpaka uweze, ndio utaingia lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nadhani na wewe ni shahidi shule za zamani zilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hauwezi kwenda darasa la 5 kama la 4 umeshindwa. Yaani utakaa hapo darasa la 4, utakaa darasa la 4, utakaa darasa la 4. Wakiona uelewi sasa sema huyu hawezi tena, huyu arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata watu hivi hivyo kwa Mungu, kuna mahali amekwamia hapo tu. Kuna kipengele ambacho Mungu anataka akivuke, yeye hayuko tayari kukivuka, ameganda hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana kuna watu wanaotaga ndoto, anaota ndoto yuko darasa la kwanza, halafu ameshindwa mtihani wa darasa la pili, hajaenda, amebaki pale pale. Mwingine ameota ndoto yuko darasa la 7, amefanya mtihani wa kwenda form 1, amefail. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua kabisa ya kiroho inakuashiria kwamba kuna hatua Mungu alihitaji kukupeleka, lakini umechemka mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya Mungu ni hatua. Yaani ndani ya wokovu ni hatua. Na unaenda hatua tu hatua. Hata safari ya wana wa Israeli niliwafundisha hapo juzi kwamba hata safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, zile zilikuwa ni hatua ambazo ni kivuli cha hatua za sasa ambazo mtu anakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ambazo ni kivuli cha hatua za sasa. Ni kivuli cha hatua za sasa. Manake pale kwanza walikuwa wanakwenda mwilini sana. Hatua yao ya kwanza ilikuwa ni kuokoka, ambayo ilikuwa ni hatua ya kuwatoa utumwani, kuanza safari ya kwenda nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo leo hii Mungu anasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayefanyaje? Atakayeokoka.
Maana yake wokovu unaopata saizi ndani yake kuna kuhitaji uwe na nini? Uvumilivu. Tunaelewana vizuri? Kwamba ukishaokoka saizi ndani yake kutakuwa na changamoto ambazo hizo changamoto unapaswa uzishinde ili ufikie mji mpya na Yerusalemu mpya ambayo Mungu ameiandaa. Tunaelewana vizuri? Lakini hauwezi kwenda hivi hivi kama hapa hautashindana na kufika kwenye huo mji. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari ndivyo ilivyo, iko hivyo. Safari ndivyo ilivyo, iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya kwanza waliokuwa nayo wana wa Israeli ni kuokoka kutoka kwenye mikono ya utumwa, kuanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Ndivyo ambavyo hata wewe siku ya leo na ya jana na ya juzi ambayo uliokoka, hatua yako ya kwanza ilikuwa ni kukutoa utumwani. Tunaelewana vizuri? Yaani kuokoka, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo ndio ilikuwa hatua yako ya kwanza. Ndio maana kulikuwa na upinzani mwingi, kulikuwa na vita nyingi, lakini kwa msaada wa Mungu ulifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa msaada wa Mungu ulishinda. Hiyo ilikuwa ni hatua yako ya kwanza, kama ambavyo wana wa Israeli, Farao anasema siwaachilii, si ndio hivyo? Lakini Musa anasema utafanyeje? Utawaachilia. Farao anasema sifanyeje? Siwaachilia. Anasema hawa ni wana wa Mungu, kuwaachia lazima uachie. Kwa mapigo yote 10 mpaka aliwaachilia. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wamekushikilia wewe wamepigwa mapigo 10. Hata ambao wanakusumbua saizi kwenye hatua uliopo lazima watapigwa mapigo 10. Wakiwa wasumbufu, tunawaambia tu neno moja, liko pigo moja bado. Sema pigo moja bado. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo hilo lazima waachie, wapende wasipende. Ndio maana hata saa hii unapoomba watu waokoke, vita yake sio ndogo, kwa sababu shetani alishawashikilia. Tunaelewana vizuri? Alishawashikilia na alishawekea mizizi mibaya. Kwa hiyo sasa kuwaambia habari za wokovu, wengine ndio ukuta wanakudharau. Sio kwamba ni yeye, ni ile roho iliyokuwa imemfunga pale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe unaenda kuongea naye kwa habari za wokovu, au hii injili inapoenda inashughulika na misingi iliyoingizwa kwenye fahamu zake, imefunga fahamu zake asielewe, ikashikilia akili yake. Kwa hiyo mpaka nguvu ya Mungu inaposhuka ndani yake inamwambia unatakiwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hata wewe. Yaani neema ya kuokoka uliyoipata sio mchezo mchezo, kwa sababu uliona vita iliyokuwepo, ushindani uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, inakutoa utumwani. Ndipo unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halo? Halo? Kwa hiyo hatua ya pili ndio hiyo, Mungu sasa anaanza kukutengeneza. Tumesema ni hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hatua ya pili Mungu ndio anaanza kukutengeneza. Anaanza kuondoa tabia mbaya zilizokuwa ziko ndani yako. Unapookoka unasema mimi naondoka kwenye ufalme uliokuwa umetangulia kunishikilia, ule ambao nilikuwa nautumikia, sasa naingia kwenye ufalme. Biblia inasema kwamba ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa nuru. Tunaelewana vizuri? Unasema ninatoka kwenye ufalme wa giza ninaenda kwenye ufalme wa nini? Wa nuru. Kishapokelewa, hatua inayofuata tunaanza kublock kimoja badala ya kingine, tunazima kimoja badala ya kingine, kile ulichokuwa umekizoea kule. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hautapitia hatua hizo, wokovu wako lazima uwe wa shida sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana unaweza ukaokoka lakini bado kuna vitu vikaendelea kukusumbua. Umeokoka sawa, lakini bado kuna vitu vinaendelea kufanya nini? Kukusumbua. Kwa nini? Kwa sababu Havikutengenezwa, hatua hiyo hujapitia. Maana yake inawezekana ulipookoka kuna hatua ulirukia, hiyo kukaa kuishughulikia na ukuenda mbele za Mungu ili akutengeneze kwamba saa hii sasa nimekwama kwenye eneo hili, Mungu nahitaji unitengeneze, hiki kitu kinaendeje? Maana Mungu akuinulie watu watakao kuambia, mwanangu, hii hali itaisha kwa namna hii. Ndio maana mtu akishaokoka inatakiwa tabia zile alizokuwa nazo zianze kufa, ife moja badala ya nyingine, ife moja badala ya nyingine. Lakini kama hatapita kwenye hatua ya matengenezo ya namna hiyo ya kuondolewa tabia mbaya, ya kuondolewa hizo tabia mbaya, lazima atakuwa na changamoto tu kwenye wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Waefeso 5. Tuliandika eh? Aha. Waefeso 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8.